Haleluya, haleluya. Na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Popote mnapotufuatilia, kwa majina yangu naitwa Mchungaji Tito Japhet Mwalongo. Ninapatikana Dar es Salaam Kiponza. Nipo katika huduma ya Shalom. Karibu sana na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Nimekuwa mara kwa mara nikiingia kusema na wewe kupitia madhabahu hii ambayo unayotufuatilia sasa. Na leo nimekuletea ujumbe mzuri ambao Mungu ametupa neema tuweze kushirikishana mimi na wewe. Ujumbe wangu wa leo unasema ukawaida wako unaoharibu maisha ya wengine. Ukawaida wako unaoharibu maisha ya wengine. Ninapozungumza kwa habari ya ukawaida wako ambao ukawaida umekuwa ukiharibu maisha ya wengine, ninagusa kwa mambo machache. Jambo la kwanza naloweza kuzungumza, kuna watu wengi wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vitu hivyo kwao ni kawaida, yani hakuna changamoto yoyote wanayoipata na wamezoea kufanya hivyo. Mfano, mtu anayetukana mara kwa mara. Nimekutana na watu ambao muda mwingi mara nyingi wamekuwa salamu zao ni matusi. Naona vijana kwa vijana wanasalimiana kwa matusi. Lakini si hivyo tu, unaona kuna mtu mwingine ambaye maisha yake anayoyaishi ni maisha ya kutenda dhambi na kwake yeye anaona kawaida. Sasa nikasema ukawaida wako ambao kawaida huo unaharibu maisha ya watu wengine. Hebu angalia, unakuja kumwona mtu ni dada ambaye huyo dada anapiga picha uchi, yani uchi kabisa, uchi kabisa, alafu anaposti mtandaoni. Sasa kumbuka naposema kwa habari ya ukawaida wako unaoharibu maisha ya watu wengine, ni kwamba utapoona dada amepiga picha yuko uchi na ameirusha mtandaoni, kaa ukijua mtandaoni kuna watu wengi ambao wanaingia mtandaoni. Mtandaoni kuna watoto sasa hivi bado wadogo wanachukua simu za wazazi wao, wanaanza kupekua masuala ya umo mitandaoni, wanapekua. Wakati mwingine wazazi wanakataza, lakini watoto wa sometime wanaiba, wanakimbilia chumbani, wanaanza kupekua simu. Sasa angalia, wanapekua simu, lakini mwisho wa siku wanakuja kuona vitu ambavyo kwako wewe ndio ukawaida wako, vitu vya kawaida kwako wewe, lakini kwa watu wengine vimekuwa vinaharibu maisha yao, vinaharibu niseme vinaharibu saikolojia yao. Sasa angalia mtu anayeposti uchi, anarusha mtandaoni uchi. Huyu mtu kwake yeye anaona kawaida, huenda labda ndio anajiuza ni nini, kawaida kwa upande wake. Lakini kuna watu wengi ambao wanaharibika. Leo unakuja kuona watu wengi wanaoimba manyimbo haya ya dunia, wanaimba manyimbo matusi, yani wanaimba matusi kabisa. Kwao wao ni hali ya kawaida, lakini kwa watu wengine ambao wanasikiliza zile nyimbo, hususan tunachokuja kupiga vita sana kwa habari ya watoto, nakuta watoto na wao wanaanza kuimba vile vitu ambavyo wameviimba. Sasa angalia, kwao ilikuwa ni kawaida, lakini shida inakuja kwa watoto ambao tuko nao. Sasa nitakupa maandiko kadhaa. Andiko langu la kwanza tutaangalia kitabu kile cha Mithali sura ile ya 10 na ule mstari wa 23 hadi wa 25 kwa utukufu wa Mungu. Lakini tutasoma mmoja ili huu mstari utupatie mwanga zaidi. Anasema, kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo. Sasa hicho kitu cha mchezo kwake yeye amechukulia kawaida. Hicho kitu cha mchezo kwake amechukulia kawaida. Yaani yeye kufanya vitu kwa mizaa kwake yeye ni kawaida tu. Yaani kufanya vitu vya ajabu ambavyo kwa watu wengine vinawakela au watu wengine wanaharibika, lakini kwake yeye ni kitu cha kawaida. Sasa mimi ninachokuja kuona wakati mwingine unakuja kuona hata wale watu ambao tunawategemea, wale watu ambao tunaamini kwamba hawa wanaweza wakapigania kwamba watoto wetu wanaharibika, kwamba jamii inaharibika, na wao muda mwingine unakuta wapo kimya, wamenyamaza kimya. Sijajua shida inakuwa wapi, sijajua wamefungwa wapi. Leo nimekuja kusema na wewe mtumishi wa Mungu kwa habari ya ukawaida wako ambao ukawaida huo umekuwa unaharibu maisha ya watu wengine. Angalia, nirudi kwenye familia yangu. Baba yangu alikuwa ni mtu ambaye anampiga sana mama.
Kile kitu kwa upande wake naweza kusema ni kawaida. Yaani mama labda akiwa ameambiwa kitu hajasikia au hajakifanya kwa wakati ule ambao anataka, au wakati mwingine mzee ametoka huko amelewa, anarudi nyumbani anaanza kumpiga sana mama. Sasa haya mambo angalia, kwa upande wake yeye ni hali ya kawaida, lakini ukija kuangalia kwenye familia, familia inaharibika, kwa sababu mwisho wa siku itafika atasema wale watoto na wao wakija kuoa kwamba mbona baba yetu alikuwa anampiga sana mama. Huenda kumpiga mama ilikuwa ni sehemu ya funzo au ni sehemu ambayo ya kufanyaje, ya onyo, au ni sehemu ambayo labda kwa upande mwingine wa kumwadibisha ili akae sawa. Hapana. Kumbe wakati mwingine ni nini? Wakati mwingine ni ukawaida ambao amejitengenezea yeye. Kwake ni kawaida, lakini ile jambo linakuja kuharibu watoto. Watoto na wao mwisho wa siku wanakuja kufanya vitu kama hivyo. Wanaoa, lakini mwisho wa siku ni nini kinatokea? Wanaanza kupiga ndoa zao. Angalia mtu mwingine ukawaida wake ni kuoa na kuacha, kwake ni kawaida na amekuwa akiwashauri watu wengine. Sasa fikiria mtu anayeoa na kuacha, mwisho wa siku ni nini kinatokea? Atawashauri na watu wengine, au watu wengine wataona mbona huyu ameoa na kuacha, kumbe inawezekana. Hata yule mtu anayemtazama mwisho wa siku anakuja kufanya vile. Anasema kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo. Yaani mtu mpumbavu anapofanya vitu vya upumbavu kwake yeye ni kawaida, kwake yeye ni vitu yani kwamba ni mchezo tu, yani anaona anachokifanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa ni nini ninachogusa zaidi, mwana wa Mungu? Najua wakati mwingine unaweza kuwa unanielewa, wakati mwingine unaweza ukasema ni nini unachozungumza mchungaji? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapofanya vitu kwa ukawaida ambao huo ni ukawaida wako wewe, kwamba wewe unaona kwako haina hasara, kwako unaona kwamba hauwezi ukaharibikiwa kwa hivyo vyote, kumbuka nyuma yako kuna watu. Kuna watu ambao wanakufuatilia, kuna watu ambao wanakutazama, kuna watu ambao wamekaa wanaangalia maisha yako naenda namna gani. Saa nyingine unapofanya vitu, angalia kwamba mimi nina watu ambao hawa watu wakati mwingine nikikaa vibaya na wao wanaweza kwenda vibaya, lakini nikikaa vizuri hawa watu wanaweza kwenda vizuri. Sasa nikagusa kwa habari ya watu ambao wanaposti picha zao uchi mtandaoni. Yaani inafika saa mpaka mtu unachukia kuingia mtandaoni. Kwa nini? Kwa sababu unafungua tu mtandao, unaingia mtandaoni, unaona watu ambao wanafanyaje, wamefungua, wamejitupia wakiwa uchi, wana vichupi tu wadada. Sikiliza nikwambie dada yangu unayenifuatilia saa hii, ukawaida wako ambao kwako unaona ni kawaida na hakuna mtu yote anayesema kwa habari yako, nataka nikwambie ukweli, huo ukawaida unaharibu maisha ya watu wengine. Kwamba kuna watu wanakutazama lakini fikra zao, mawazo yao yanaenda mbali zaidi. Kuna saa nikaa nimekaa na mtu akaa ananiambia mchungaji, yani inafika saa nikiona mtu ambaye yupo uchi, yani najikuta mimi mwenyewe kabisa siwezi kuendelea, yani najikuta kabisa kuna hali inanitokea. Ni nini sasa? Angalia kwako wewe ambaye umepost hiyo picha ilikuwa ni kawaida, lakini kwa yule mtu anayekufuatilia ameenda mbali zaidi, amefikiria vingi sana, amefika mbali zaidi, hata anafika sana jaribia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amekuwa ana kawaida ya kufanya vile vitu kwa kawaida wake. Oh my God, kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo. Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo. Hebu angalia andiko lingine la pili ambalo nimesema tutafikia na andiko la pili. Kitabu kizuri cha Wafalme wa Pili sura ile ya 17 mstari ule wa 33. Najitahidi kutumia dakika kadhaa ili uweze kunielewa mtu wa Mungu. Wafalme wa Pili sura 17 mstari ule wa 33. Biblia inaniambia kwamba wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe sawa sawa na wao waliohamishwa kutoka kwao. Yaani hapa nazungumza nini? Hapa anachozungumza ni kwamba kuna watu ambao wanamtumikia Mungu. Hawa watu wanamtumikia Mungu, lakini wapo katika nchi ya ugeni. Na katika hiyo nchi ya ugeni kuna watu ambao wanaiabudia miungu ile ambayo wanayoijua wao tofauti na Mungu aliye hai. Sasa hao watumishi wa Mungu wanaenda madhabahuni, wanamwabudu Mungu, wanamtukuza Mungu, wanamuinua Mungu, lakini ni nini kinaendelea? Wakirudi nyumbani wanaendelea kuabudu, kuitumikia miungu ile mingine tofauti na yule Mungu ambaye wametoka kumwabudu wapi? Madhabahuni.
Sikiliza nikwambie, hilo kwao inaweza kaa ni kawaida, lakini nataka nikwambie neno la Mungu linasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ikiwa Mungu ni Mungu mwenye wivu, maana yake kwamba hataki uendeleze ukawaida ulio nao. Hataki uendeleze hayo mambo unayoyafanya. Anataka umwabudu yeye peke yake. Habari ya ukawaida ifilie mbali. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, napozungumza kwa habari ya wewe mtumishi wa Mungu, umekuwa na maisha ya kawaida, kwa namna gani unaabudia miungu mingine? Tunapozungumza kwa habari ya utakatifu, tunamzungumza Mungu mwenyewe. Anasema iweni watakatifu kama yeye alivyokuwa mtakatifu. Sasa endapo unakuwa mtakatifu kwa majira yale, kwa masaa yale, kwa siku zile unazoelekea ibadani, ukirudi nyumbani bado kuna vitu vingine umevikumbatia na kwako unaona ni kawaida. Yani unamwabudu Mungu lakini una kamungu kengine ambako ni kaulevi. Unamwabudu Mungu lakini una kamungu kengine ambako ni matusi. Unamwabudu Mungu lakini una kamungu kengine ambako unakategemea, ambako kwa Mungu mwenyewe aliye hai anakataza na anapinga usiwe na vitu kama hivyo. Lakini kwako unaona ni kawaida. Ukawaida wako unaharibu wengine. Na ndio maana jambo la kujifunza hapa, ikiwa ni madhabahu ya Mungu, watu wanamtumikia Mungu, lakini kuna watu wana mazoea, kuna watu wanafanya michezo, kuna watu wana kawaida zao fulani ambazo hizo kawaida hawajakubali kuziacha. Uwe na hakika katika madhabahu hiyo kuna watu pia wanaweza wakaiga mwenendo wa wale ambao wana ukawaida au wanafanya vitu kwa kawaida zao. Shalom, shalom. Haleluya, haleluya. Mfano, mnapewa makubaliano kwamba ibada itaanza saa 1 kamili, unakuja saa 3, alafu kwako ni kawaida na hauoni maumivu yoyote, yani hujisikii maumivu moyoni kwamba nimekosea, yani ni simple tu, kwako hiyo ni kawaida. Na kwa sababu huoni hukumu yoyote, nataka nikwambie kuna watu unawaharibu. Ipo saa watu wengine wataanza kusema mbona fulani anafanya, mbona fulani yuko hivi. Manake kuna watu wanaharibika kupitia wewe. So unapotaka kuendeleza na ukawaida wako, elewa, je, ukawaida nilio nao unawajenga watu, unawaelimisha watu, unawafunza watu na unawatoa watu katika hali mbaya na kuwapeleka watu katika hali ya kumtukuza Mungu. Ukijua haya, nataka nikwambie hata ukawaida unaoenda nao utakuja kuona haufai na utauacha. Kwa nini? Turudi pale, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hapendi utumikie miungu mingine. Anasema kwamba wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe sawa sawa na kawaida za mataifa ambao wao walihamishwa kutoka kwao. Manake mataifa wana miungu yao. Sasa na wewe mtu wa Mungu umeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani, bado na wewe unarudi tena unatumikia miungu ile ambayo Mungu alikutoa kwayo. Unajua Mungu ametutoa kwenye aibu, unajua Mungu amekutoa kwenye mateso, unajua Mungu ametoa kwenye fedhea, unajua Mungu ametoa katikati yani ya kudharaulika sana kule. Kwa nini? Tulikuwa tunadharaulika, tulikuwa tuna miungu yetu, tulikuwa tuna aibu kwa sababu ya miungu yetu, tulikuwa tuna ujasiri kwa sababu ya miungu yetu. Mungu amekutoa, lakini anataka umtumikie yeye peke yake, usirudi kuyafanya yale tena. Unashangaa mtu anamwabudu Mungu lakini bado anailizi. Hii ni ajabu. Huo ni ukawaida ambao Mungu hataki na unawaharibu watu wengine. Yaani unamtumikia Mungu lakini kwako ilizi ni kawaida, unakamganga kako. Umefungua ofisi yako lakini umeandika andika vitu vya nisiseme tu kwa picha nyingine ikaleta fikra mbaya kwa watu wengine. Lakini nini nasema? Unapomtumikia Mungu uwe na uhakika na Mungu. Kwa nini ofisini kwako umetundika kakitu hapo mlangoni kananing'inia namna hii? Mungu wako yuko wapi na hapo umeshaweka kitu kingine? Anasema wakamcha Bwana lakini wakarudi kufanya kawaida sawasawa na mataifa kule ambako Mungu aliwatoa. Haleluya, haleluya. Ninajua uko mtu unanifuatilia ni kweli. Unasema sasa mimi mbona siwezi kuacha hii hali? Nitafanyaje ili niweze kuacha? Sikiliza nikwambie, uwezekano wa kuacha hiyo hali, ukawaida wako upo. Ni nini? Ni kuchukua maamuzi, kuchukua hatua ya kwamba kuanzia sasa naanza kumcha Mungu peke yake. Inawezekana. Inawezekana. Kitabu cha Mithali sura ile ya kwanza, kianzia mstari ule wa kwanza, anasema ole wao waketie barazani pa wenye mizaa. Hebu jiepushe hata kukaa na watu ambao wenye mizaa mizaa, maana hiyo ni kawaida yao. Ni kawaida yao kufanya hivyo.
Wanafanya mambo hayo kwa kawaida, yani mizaa kwao kawaida. Sasa ule ukawaida unawaharibu watu wengine. Ule ukawaida wakati mwingine unamkera Mungu. Anasema ole wao waketio barazani pa wenye mizaa. Nini maana ya ole? Onyo kwamba usifanye hivyo. Unapofanya hivyo uwe na hakika kufarakana na Mungu. Na kupenda. Shalom shalom. Kwa jina langu naitwa Mchungaji Tito na kukaribisha sana. Kwa mawasiliano yetu ni 0622848457. 0622848457. Tunapatikana Shalom Dar es Salaam. Tuko hapa Kiponza Dar es Salaam. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Lakini acha kitu kinachoitwa ukawaida. Kwa nini? Kwa sababu ukawaida wako unaharibu watu wengine. Dada unayepiga picha uchi, acha. Unayevuta mabangi yako, acha. Unayevuta sigara, acha. Unayekunywa mapombe, acha. Wewe mzinzi, acha. Wewe muongo, acha. Nini? Huo ukawaida unaoenda nao unawaharibu watu wengine. Shalom shalom. Amen. Bye.